Wa kwanza uliudharau, muujiza wa kwanza uliona ni kitu cha kawaida, utaongezewaje muujiza wa pili? Eh? Eh. Tunaelewana tukisema? Tunaelewana tukisema? Kama mlitangazi, sikiliza sasa. Kwa mfano, hii sauti ya Mungu mmesikia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kwa kuwa tumekuja, mimi mwenyewe nikasema kwa kuwa tumekuja, kuna kitu kitaanza kuwa wazi. Pale ambapo Roho alikuwa aseme, ataanza kusema, maana si tumekuja kwake. La, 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 la. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu, naongea na mtu. Hebu sema kila vizimba lazima vitatoroka. Na kama tunafanya kazi, huu ni mwezi wa ngapi? Wa sita. Ndiyo malaika alitumwa kwa bikira mmoja, sema amina, anaitwa Mariamu, apeleke habari njema. Akasema nina ujumbe wa habari njema kwako mwanamke, maana umepata neema, sema amina. Kufika mwezi wa sita tumepata neema mbele za Bwana, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo malaika anaweza akasema na sisi, na chochote kinaweza kutokea, maana tumepata neema. Umepata neema wewe, una watoto, una kazi, wazazi wako wapo, si umepata neema? Wengine hawajapata neema. Unajua tunaposema nimepata neema, mtu mwingine haelewi kwamba tunamaanisha nini. Kufika siku ya leo umepata neema, mtu mwingine hajapata neema. Kwa sababu wewe ulikuja siku ya leo. Ha. Hebu sema ha. Hebu sema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yule mama yule wa Roma yule amenifuata jana akasema, mtumishi, nimekuja kushukuru yale maombi niliombea sasa yametenda. Na iko siku moja nitamshuhudia Mungu kwamba wewe ni baba yangu wa kiroho. Akaniambia nimeenda kwa padri, maombi yangu yametenda kazi. Padri amekubali, imepatikana heka moja ambao watajenga aanze huduma ya maombi na maombezi.
Amina.
Eh? Roma. Maana alikuwa anasikia sauti ya Mungu kwamba aende kwa padri aanze kufundisha habari za Roho Mtakatifu Roma. Yaani kulikuwa utata wa kufa mtu. Nimemshangaa Mungu mimi jana. Yaani nimemshangaa. Yaani Roma anasikia sauti ya Mungu na anafanya alichoambiwa. Wewe unajiita kanisa la Walokole umekaa tu. Ameniambia hiyo heka inahitaji milioni 10 njia kwenda Rioto. Hebu sema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Rudia tena, sema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Rudia tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Rudia tena, sema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Rudia tena, sema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa angalia huu mwezi wa sita ndio salamu, kusema salamu Maria ilianza. Ndipo salamu hii ilizaliwa mwezi wa sita. Sema amina. Sasa sikiliza, ngoja hebu ngoja niseme na wewe. Yusufu alitaka mwache Mariamu kwa sababu amebeba mimba ya mtu mwingine. Sasa unaweza ukawa umezaa mtoto na mtu mwingine, una mimba ya mtu mwingine, lakini kama unafanya kazi hii inayoitangaza leo, sema amina. Kama wewe ni mfuasi wa maono haya, wewe ni mpambe wa maono haya, unaweza ukaolewa na mwanaume yeyote hata kama ana mtoto, hata jali una mimba, hata jali una mtoto, kwa sababu yule malaika aliyemtetea Mariamu aolewe na Yusufu na mimba sio ya kwake, atakuwa anafanya kazi gani? Leo mtu anajitetea nina watoto, sijui nitaolewaje. Mariamu aliolewaje? Na kuuliza swali, Mariamu aliolewaje hali ya kuwa na mimba ya mtu mwingine? Aliolewaje? Endeleeni kujitetea. Hivi naongea na watu, naongea na watu. Hivi naongea na watu. Naongea na watu. Naongea na watu. Ni kweli hata kama mtaji ni mdogo, ila kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nimesema Mariamu alizaa kwa uweza. Sasa wewe unategemea vitu vyako vitazaliana kwa uweza gani?